Wachawi wanapokuja kuangalia namna ya kufanya mabaya katika maisha yako, wanaangalia ni nguvu gani inayokusaidia. Wanaangalia ni nguvu gani inayokusaidia. Wakikuta kuna nguvu ya neno la Mungu katika maisha yako, nataka nikuhakikishie hakuna mchawi atakaye kufanyia mambo ya kichawi, hakuna mwanga atakaye kuangia, hakuna pepo litakalo kufanyia uharibifu wa namna yoyote. Kwa nini? Kuna mpaka umewekwa. Kuna mpaka umewekwa. Tunapozungumza kwa habari ya neno la Bwana, watu wengi wanapata shida. Mtumishi anasema niweke mpaka kwa neno la Bwana. Neno ni nini? Nataka nikwambie neno ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alifanyika mwili, akaja kwetu tukauona utukufu wake. Kumbe tunapoweka mpaka wa neno la Bwana, maanake tumempa Yesu mamlaka ya kuwa mlinzi mkuu wa maisha yetu. Ndio maana ninakwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza, weka mpaka, mpendwa mtazamaji wangu, kwa neno la Bwana. Acha kuhangaika kutafuta mipaka, kujiwekea mipaka, kujilinda kwa vitu ambavyo havitakusaidia. Katika maisha yetu kila mmoja anaishi kwenye nyumba, lakini ndani ya nyumba zetu kuna mipaka. Na wengi tumeweka mipaka kwa jinsi ambavyo tunajua kwamba mipaka itatusaidia kutupa ulinzi, mtu asivamie katika maeneo yetu ama kuchukua sehemu ya eneo lako. Lakini katika ulimwengu wa leo watu wengi hatujaweka mipaka ili adui asivamie kuharibu maisha yako. Mpendwa, umepata kibali cha kuwa na mke mzuri, umepata kibali cha kuwa na mume mzuri, umepata kibali cha kuwa na watoto wazuri, umepata kibali cha kwenda elimu, kusoma shule, kupata elimu nzuri, elimu ya juu ya chuo kikuu, lakini hujaweka mipaka dhidi ya hivyo ambavyo Mungu amekubarikia katika maisha yako. Hujaweka mpaka kwa neno la Bwana kulinda ulivyo navyo, kulinda ndoa yako, kulinda watoto wako, kulinda biashara yako, kulinda kazi yako. Kwa sababu hiyo adui anapotaka kuharibu biashara yako anaenda kwa waganga, waganga wanafanya uganga, maisha yako yanaharibika. Unashangaa ghafla ulikuwa unafanya kazi nzuri, lakini kazi yako imeharibika. Unashangaa ghafla ulikuwa na mume wako mzuri, lakini mume amebadilika, amekuwa ni mtu asiyefaa. Unashangaa ghafla watoto wamebadilika, na ulikuwa na watoto wazuri na ulimwomba Mungu akupe watoto. Kwa sababu hujaweka mpaka kuzuia nguvu za giza zisiingie kuharibu maisha yako. Angalia, Baraki alijua siri, ili nipate kuiangamiza, nipate kuangamiza wana wa Israeli, lazima nitafute mganga mwenye nguvu. Akaenda kwa mganga anaitwa Balaamu ili apate kuwalaani, manake kuwaroga Israeli kwa maneno yake. Lakini Balaamu alipojaribu kuangalia katika njia zake za kichawi, akakuta kuna nguvu kubwa ya neno la Mungu. Baraki anasema siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukuambia siri ya mambo haya unayopaswa kujua kuhusu mipaka. Weka mpaka kwa neno la Bwana, itakusaidia. Ukiweka mpaka katika jina la Yesu, nataka nikuhakikishie hakuna adui atakayevamia katika himaya yako na kufanya uharibifu wa namna yoyote.